Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa King Soloko TV popote pale ulipo. Hii ni Sport Updates na King Papa ambapo tupo proud sponsored by King Soloko TV. Bado tetesi za usajili zikiweza kutifua vumbi katika mitaa ya Msimbazi baada ya kusadikika kumsajili kiungo wa Rayon Sport kutoka nchini Rwanda Onana. Klabu ya Simba hivi karibuni kumekuwa na tetesi za kuweza kuvamia kambi ya timu ya taifa ya Niger na kuweza kumsajili mchezaji Emmanuel Adebayor kutoka klabu ya Berkane ambapo anapochezea sasa. Klabu ya Simba imeonekana ikimuinda mchezaji huyo kwa muda mrefu pasipokuwa na mafanikio, hivyo kwa msimu huu naona wamejizatiti kuweza kupata saini yake. Hayo yametokea baada ya uongozi wa Simba kuweza kutia timu katika hoteli waliofikia timu ya taifa ya Niger na kuweza kwenda kuongea na mchezaji huyo. Mambo bado ni mazito, mambo bado yanafukuta, huku klabu ya Simba ikiwa inatumia kila mbinu kuweza kurejesha ufalme wake katika ligi kuu na kuweza kupata makombe mengine, huku msimu huu klabu ya Simba ikiwa imeambulia patupu. Klabu ya Simba na management nzima inafanya kila wanaloweza kuweza kuboresha kikosi chao. Fukuto bado likifukuta, huku klabu ya Simba ikisemekana kuweza kufanya usajili mkubwa wa msimu huu baada ya kutaka kumrudisha mchezaji wao, mchezaji aliyofanya kazi kwa mafanikio makubwa sana katika klabu ya Simba, Jose Luis Miquissone, ambaye sasa ni mchezaji wa Al Ahly lakini hayupo katika kikosi ambacho kitaingia katika mashindano ya msimu huu. Klabu ya Simba inasadikika kuweza kumtaka mchezaji huyo, hivyo wapo tayari kulipa dili nono la kuweza kumng'oa katika klabu hiyo nchini Misri. Hayo ni machache na mengi ambayo tumekuandalia kwenye meza ya michezo siku ya leo. Endelea kufuatilia King Soloko TV kwa habari za uhakika. Till next time, this is how we do it.